Laiti baba angekuwa hapo, Elina alisema kwa sauti ya juu. Kuvaa sare ya shule ya upili ya Kileleni kulimpa Elina nguvu mpya na ukakamavu mwingi. Alirudi sebuleni na kuwapata mama na shangazi yake pale pale alipowaacha. Walinyamaza kana kwamba wanangojea hukumu fulani. Elina alisimama hapo huku akingoja kauli ya wazee hao. Wawili hao walitazamana kana kwamba mmoja anamngojea mwenzake azungumze kwanza. Hatimaye Bi Makali alisema, "Hiyo sare imekuchukua kweli kweli mwanangu. Mwanangu, laiti ningalikuwa ninakupeleka huko." Maneno ya Bi Makali yalimchoma Dina moyoni lakini alimtia hamasa. Dina alimpongeza Elina kwa bidii yake iliyomfanya kujinyakulia nafasi katika shule mashuhuri kama hii. Alimpa heko kwa unyenyekevu na kujitolea kwake.
Alimshukuru kwa kusitisha masomo yake kwa muda ili kuwapa wazazi wake muda wa kutafuta namna ya kusaidia. Leo tutaondoka hapa huku tukiandamana na mama yako. Tutachukua gari inayoelekea kwenye shule ya upili ya Kileleni. Hiyo itakuwa njia salama zaidi kwetu. Najua kutakuwa na wenzako ambao watakuwa wakielekea huko huko. Hakutakuwa na maswali mengi. Tutakapofika kwenye mji mdogo wa Kileleni, tutashukia hapo. Hakika watu watadhani tunakununulia baadhi ya vitu unavyohitaji. Giza litakapoanza kuingia, tutaabiri gari kuelekea kwangu nyumbani. Hapo tutakaa kwa siku 2 au 3, kisha tuelekee mji wa matarajio. Wifi atarudi hapa hapa nyumbani. Usihofu mwanangu, ukiwa na mimi ni sawa na ukiwa na wazee wako. Dina alikamilisha usemi wake bila kumtazama yeyote usoni.
Elina alifahamu kwamba wakati ulikuwa umewadia hakuwa na kurudi nyuma. Alienda chumbani mwake, alichunguza kama kulikuwa na kitu muhimu ambacho alikuwa amesahau. Aliangalia kwenye kishubaka chake kidogo.
Hapo alipata cheti chake cha kuzaliwa na ripoti ya shule iliyoonyesha kwamba alikuwa amekamilisha masomo ya shule ya msingi.
Wakiwa shuleni waliita skuli ya ripoti. Ripoti hiyo pia ilikuwa na habari muhimu kumuhusu.
Ilionyesha stadi alizokuwa nazo. Alihifadhi stakabadhi hiyo kwenye kisanduku chake. Alirudi sebuleni na kuwapata mama na shangazi yake pale pale. Aliwaambia kwa sauti hafifu, "Niko tayari." Kisha akauelekeza uso wake mlangoni. Alipiga hatua mbili kisha akasimama ghafla katikati ya sebule.
Alimtazama mama yake kisha akautazama msalaba mdogo uliotundukiwa ukutani mwa sebule hiyo.
Alitazama picha ya baba yake iliyokuwa karibu na msalaba huo. Alitazama picha ya familia yao iliyokuwa karibu na hiyo ya baba yao. Hatimaye alimtazama mama yake kisha shangazi yake. Alishusha pumzi ndefu na kutabasamu. Sasa Elina alielekea mlangoni bila kutazama nyuma.
Alikuwa amekishika kisanduku chake mkononi. Mgongoni alikuwa amebeba mkoba wake. Alikishika kitasa cha mlango na kufungua.
Alitoka nje na kuwangojea mama na shangazi yake wamfuate huko. Hakuona haja ya kuiombea safari hii. Ingekuwa yeye na mama yake angemkumbusha maombi, ila hakuona haja ya kumshurutisha shangazi kuomba. Bi Makali na Dina walitoka nyumbani. Elina alichukua
kitita cha funguo za nyumba yao kutoka mkononi mwa mama yake.
Alifungua mlango na kumkabidhi mama yake funguo hizo. Aligeuka na kuwaongoza wawili hao kama mchungaji anayewaongoza kondoo malishoni. Saa 7:30 adhuhuri aliwapata Elina, mama yake na shangazi Dina ndani ya basi lililokuwa linaelekea kwenye shule ya upili ya Kileleni. Kama alivyotabiri shangazi yake, Elina aliwapata wanafunzi kadhaa katika gari hilo. Waliamkuana kwa bashasha na kuulizana majina yao. Waliahidiana kuzungumza zaidi wakifika shuleni. Safari ya Elina ilitia nanga katika mji mdogo wa Kileleni kama alivyokuwa amesema shangazi. Utingo aliwasimamisha gari huku akishangaa kwa nini wanashuka kabla ya kufika shuleni. Hata Elina alipokuwa akishuka,
alimwona mwanamke mmoja mrembo akimtazama. Haikosi alikuwa mwalimu katika shule ya upili ya Kileleni. Elina alimpungia mkono mama huyo, ishara ya kwamba angewafuata baada ya muda mfupi.